Nukta saba.
Television.
Hello.
RB.
Ah, vipi nukta saba?
Mambo fresh.
Mambo poa sana, tunashukuru God mazee.
Mimi nami niko poa sana.
Ah, fiti sana hiyo.
Poa. Sasa leo tunataka tuko kwa Spotlight.
Ehe.
Tuongee kidogo kuhusu mziki wako na mambo yanayojiri katika mziki.
Naam.
O, kwanza wewe unafanya mziki,
Nafanya ngoma ehe.
alafu pia wewe ni afande pia.
Afande mwenyewe kabisa mimi.
Hebu tueleze venye una balance katika hizi kazi mbili, maanake mziki ni kazi na kuwa afande pia ni kazi.
Ah, sasa mostly kama 50% natumia kwa kazi, alafu 50% natumia kwa ngoma na entertainment. So basically time tu inabidi unaimanage. Ukitumwa kazi unaacha ngoma kidogo, na ukiwa upande ya ngoma unaomba ruhusa, alafu unafanya ngoma tena. So napiga zote hivyo hivyo kwa mpigo.
Okay.
Naam.
Alafu kuna kitu chingine hukuona kwa mtandao sometimes umeka mapicha kwa huwa kuna mama fulani kando yako hivyo.
Naam, huyo mama ni huyo ndo Mrs. RB, unajua.
Ah, wewe ndo Mrs. RB.
Mrs. RB huyo sasa, huyo ndo ubavu yani Mungu alibariki nao sasa.
Oh, maanake tulikuwa tumefikiria labda inaweza kuwa ndo ni manager wako.
Ah, manager hata si rahisi kupiga naye picha. Hawapendi kuonekana kabisa.
Wanataka wabaki chini ya maji.
Hao ni chini ya maji kabisa tena.
Lakini una management iko mahali.
Management ipo tena kwa sana, ipo tena kwa sana.
Okay. Huu mziki wa County 003 yani unauonaje kwa saizi yani? Kwa saizi upande wako umekufeva ama bado haujachanganya ama unaonaje? Hebu nipe mtizamo wako wa mziki wa 0003.
Yani Kilifi County ina talanta kibao, lakini sasa ile kupea watu show ni watu wachache ndo wanapata show. So ukitaka show na wewe ni msanii uko poa, enda kaunti zingine. Kwa kimombo wanasema a prophet is not appreciated in his hometown.
Yeah, kumaanisha yani ni kama prophet akiwa kwao hatambuliki mpaka aende town nyingine.
Ehe, hatambuliki. Sasa ukienda town nyingine utapata wanaku appreciate zaidi ama vipi? Sasa wasanii nawapa changamoto, yani wajitume zaidi, wajitume kaunti zingine, town zingine, wataenjoy sana. Na nukta saba.
Kuna wasanii wengine wa kutoka 003 wanafanya mziki 001, wakienda 001 wanajitaja na 001, lakini kwao ni huku Kilifi.
Ehe. Sasa ndio hivyo, huko wanakuwa appreciated sana na wanalipwa donge nono, lakini hapa Kilifi bana, uongo mbaya.
Kwa ufupi ni kama mziki Kilifi County bado hujakuwa appreciated na wenye Kilifi County.
Kilifi County hatu appreciate ngoma zetu, tuna appreciate zile dialect za kitambo kina Mwanzele ndo tuna appreciate. Na sasa hii dunia yani ni kuenda mbele yani inafaa tu appreciate zote yani.
Okay, tu appreciate mziki wa kileo
Muziki wa kileo na wa kijana.
na wa kijana. Okay.
Na wa kijana ndo tutaenjoy zaidi.
Support wewe inatoka na
Usanii kwanza ni kama biashara.
ndio?
Unaenda unanunua matunda ambayo yako sawa katika itauzika.
Aha.
Sasa ukitoa ngoma ambayo itauzika tayari, support itakuja yenyewe. Ndio kwa maana yake huku tunasikiza ngoma za Eminem na Eminem hatujui, Eminem hajawahi tuomba support.
Kweli kweli hatumjui 50 Cent na wale wengine, yani tuna support ngoma za watu ambao hatuwajui.
Hatumjui kabisa, yani wanatoa content kali yani.
Sababu ni nzuri na zinajikubali.
Kitu ni nzuri nakubali yenyewe ama vipi?
So hapa kwetu jamaa wasanii wakitaka support na toe kazi ambazo ni nzuri ambazo zinajiuza. Hapo unaona watu watafika mbali.
Na tusiimbe tu sababu tunaimbia Kilifi. Tuimbie dunia, mziki ni wa dunia, mziki si wa Kilifi.
Tuangalie soko la dunia, si soko la Kilifi.
Soko la dunia kabisa tena, soko la dunia.
Hapo umeongea poa sana.
Fresh sana nukta saba.
Alafu mziki wako watu moyo inatoka katika mitandao gani? Kwa mfano mtu ametaka kufuatilia hiyo.
Kwa wingi nilikuwa naweka YouTube, lakini sasa naona hata YouTube sitaweka, nitakuwa natuma kwa redio direct. Najua kwa redio bana ni poa sana, naipata kwenyewe kwa sababu huku ni Afrika.
Sasa unajua saizi pia unajua kuna mitandao, watu wana mitandao sana.
Watu wana mitandao sana.
Sasa kwa mtandao, kwa mfano mtu ametaka kujua zaidi kuhusu RB ama labda anataka kufuatilia, atakufuatilia wapi? So unajua kuna hizi mitandao ambazo ndo zina trend hizi, ma FB, ma Insta nini.
Sasa mimi FB ndo nipo sana yani, kwa vile pale ni chap chap, alafu na namba yangu pia ile ya WhatsApp inakuwa rahisi.
Au hapo sasa hapo FB jina gani? RB.
Errie Bee, jina ni Errie Bee. Hata Twitter ni Errie Bee, lakini Twitter sipo kwa sana.
Okay, na YouTube ziko lakini pia huko kwa sana pia.
YouTube nipo pale YouTube, ngoma zangu zipo.
Errie Bee pia.
Errie Bee pia, lakini sijaweka ngoma zote kule kwa vile YouTube hawatulipi sisi kama wasanii wa chini yani.
Oh, ama YouTube kwa fupi, YouTube hailipi wasanii wa chini.
Hailipi, uongo mbaya.
Ile ni kuweka tu, ile kujionyesha tu labda.
Ni kuweka tu kujionyesha, lakini YouTube kabla ikulipe ndugu yangu. Da.
Wako na changamoto ama labda umepitia miaka mingi sana.
Nimepitia miaka mingi, nimeielewa kabisa YouTube. Wanataka views, hiyo ni biashara kwao, si biashara kwa msanii.
Okay. Basi poa mwana, mwisho hebu wage mashabiki ambao wanakusikia.
Bana mafans tunawaambia tu ngoma zinaendelea kutoka.
Naam.
Alafu tuombeane mema au vipi?
Okay.
Kabisa tena nukta saba.
Sasa pamoja pamoja mwana.
Poa sana kabisa bro.
Habari itawafikia mashabiki.
Safi.
Errie Bee.
Au sio?
Fuli fuli mwana, pamoja.
Pamoja bro.
Hello my baby, kuna vile unanishika kwenye koo, I give me more, oh baby, wasopenda acha tu wabane choo.